Donald John Trump, do solemnly swear
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Trump alianza muhula wake wa pili mfululizo kama rais. Alikula kiapo hicho jana Jumatatu Januari 20 mwaka 2025 kilichoongozwa na Jaji Mkuu wa Marekani John Roberts ndani ya kituo cha Capitol Rotunda. Uapisho wa Trump na makamu wake j.d. Vance ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1985 hafla ya kuapishwa kwa viongozi wa aina hiyo kufanyika ndani ya nyumba hiyo. Hii ni makala inakuletea hotuba kamili ya Trump baada ya kuapishwa kuwa rais wa 47 Marekani. Trump alianza hotuba yake kwa kusema, "Asante, asante sana Makamu wa Rais Vance, Speaker Johnson, Senator Thune, Jaji Mkuu Roberts, majaji wa Mahakama Kuu ya Marekani, Rais Clinton, Rais Bush, Rais Obama, Rais Biden, Makamu wa Rais Harris na wananchi wenzangu. Kizazi cha dhahabu cha Marekani kinaanza hivi sasa. Kuanzia leo nchi yetu itastawi na kuheshimiwa tena kote duniani. Tutakuwa wivu wa kila taifa na hatutakubali kudhulumiwa tena. Kila siku ya utawala wa Trump nitaweka Amerika kwanza. Ukuu wetu utarejeshwa, usalama wetu utarejeshwa, mizani ya haki itasawazishwa upya. Silaha mbaya za jeuri na zisizo za haki za idara ya haki na serikali yetu zitaisha. Na kipaumbele chetu kikuu kitakuwa ni kuunda taifa lenye kujiamini, ustawi na uhuru. Tazama hivi karibuni huko Los Angeles ambapo tunatazama moto bado unawaka kwa huzuni kutoka wiki zilizopita bila hata ishara kutokomezwa. Wahudika wanazunguka katika nyumba na jamii, hata kuathiri baadhi ya watu matajiri na wenye nguvu zaidi katika nchi yetu, ambao baadhi yao wameketi hapa hivi sasa badala ya kushughulika na moto huo. Tazama, matajiri hawana nyumba tena. Hilo ni jambo la kuvutia, lakini hatuwezi kuruhusu hili kutokea kwenye uongozi wetu. Kila mtu hawezi kufanya chochote kuhusu hilo, hiyo itabadilika. Tuna mfumo wa afya ya umma ambao hautoi wakati wa maafa, lakini pesa nyingi zaidi hutumiwa kwenye hilo kuliko nchi yoyote ulimwenguni. Na tuna mfumo wa elimu unaofundisha watoto wetu kujionea aibu, mara nyingi kuichukia nchi yetu licha ya upendo ambao tunajaribu kuwapa. Yote hii itabadilika kuanzia leo na itabadilika haraka sana. Uchaguzi wangu uliofanyika hivi majuzi una jukumu la kubadilisha kabisa taswira na usaliti wa kutisha, na usaliti huu wote ambao umefanyika na kuwarudishia watu imani yao, utajiri wao, demokrasia yao na kwa hakika uhuru wao. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni News Update Media.
My administration will establish the brand new Department of Government Efficiency. After years and years of illegal and unconstitutional federal efforts to restrict free expression, I will also sign an executive order to immediately stop all government censorship and bring back free speech to America. Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political opponents. Something I know something about. We will not allow that to happen. It will not happen again. Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice under the constitutional rule of law. And we are going to bring law and order back to our cities. This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life. We will forge a society that is colorblind and merit-based. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. This week, I will reinstate any service members who were unjustly expelled from our military for objecting to the COVID vaccine mandate with full back pay. And I will sign an order to stop our warriors from being subjected to radical political theories and social experiments while on duty. It's going to end immediately. Our armed forces will be free to focus on their sole mission, defeating America's enemies.